E bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za michezo ambazo zimekuwa zikimeki headline pamoja na kutrendi katika nchi yetu, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Ruangwa mkoani Lindi, ni kutokea katika uwanja wa Majaliwa Stadium hapa Ruangwa, ambapo leo hii kutakuwa kuna mchezo kati ya wenyeji wa maskani hapa ambao ni NAMUNGO Football Club watakuwa wenyeji dhidi ya Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC. Mchezo huu utawakutanisha watu hawa wawili, mmoja akiwa anatokea hapa maskani yake akiwa ni Ruangwa katika uwanja huu wa Majaliwa akiwa na alama zake 9 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini anakutana na mtu ambaye yuko katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa na alama zake 24 baada ya kushuka dimbani mara 10. NAMUNGO wametoka kupoteza katika mchezo wao uliopita dhidi ya Mashujaa ya kutokea kule mkoani Kigoma, bao 1-0 likawalaza vibaya wenyeji wa mchezo huu wa leo. Lakini Young Africans nao wakiwa nyumbani katika uwanja wao wa Azam Complex wakapoteza kwa mabao 3-1 dhidi ya Tabora United na kuhama maskani ya Azam Complex na kuhamia KMC Complex. Hivi sasa tunavyozungumza, wao watakuwa wanautumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wao wa nyumbani. Lakini isivyo bahati ni kwamba leo hii hapa bwana, hali ya hewa kidogo imekuwa ni hali ya mvua kidogo, lakini pichi ya uwanja wa Majaliwa ni nzuri kabisa, inakubali mechi inachezeka ama boli linatembea hata kama mvua imenyesha, kwa sababu kapeti lake ni imara na ni nzuri kabisa. Timu hii ya NAMUNGO imeshuka dimbani mara 11 na ina alama zake 9. Ipo katika nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mara ya mwisho kucheza hapa katika uwanja wao wa nyumbani walishinda dhidi ya Pamba Jiji ya kutokea kule mkoani Mwanza, ya kutokea jijini Mwanza, na leo wanarudi tena hapa nyumbani kwao baada ya kuwa wamepoteza matokeo katika mechi zilizopita wakiwa away, kwa maana walifungwa 3-0 dhidi ya Simba Sports Club, lakini wakapoteza tena dhidi ya Mashujaa bao 1-0. Leo hii tena wanarudi nyumbani katika eneo lao la kujidai. Watafanya nini NAMUNGO leo hii? Ni kuanzia mishale ya saa 12:30 za jioni. Bwigane TV tutakuwa hapa kwa ajili ya kukupasha kile ambacho kinafanyika ama kile ambacho kinaendelea katika mchezo huo, ukiwa ni mchezo muhimu kwa pande zote mbili. NAMUNGO chini ya coach Juma Ramadhan Mgunda leo wanajiuliza, ambapo rekodi zao dhidi ya Young Africans sio nzuri sana. Wamekutana katika mechi 10 za kimashindano, lakini Yanga wakishinda michezo mitano na michezo mitano mingine kwenda kwa sare, kwa maana wamefungana, mechi zingine zimeisha bila kufungana, lakini Yanga hawajapoteza mchezo wowote dhidi ya NAMUNGO Football Club. Leo itakuwa ni zamu ya Juma Ramadhan Mgunda kujiuliza na jeshi lake wapate pointi 3 kwa mara ya kwanza dhidi ya Young Africans tangu wamepanda ligi kuu, ama waendelee kuwapa ujiko Young Africans ambao wamekuwa na rekodi bora sana katika mechi 5 zilizopita dhidi ya NAMUNGO ambapo wameshinda mechi zote. Mara ya mwisho kukutana hapa, Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 3-1. Bao pekee la NAMUNGO lilifungwa na Meddie Kagere Bull Striker, na hapo jana katika press conference alisema kwamba kikubwa ama kizuri ni jitihada ya timu na sio jitihada za mtu mmoja. Hajiangalie kama striker kwamba anaifunga Yanga au ameifunga Yanga, bali anachoangalia ni kuisaidia timu yake kuibuka na alama 3 katika mchezo huu muhimu kabisa wa ligi kuu. Lakini kwa upande wa kocha wao alisema kwamba wanakwenda kukutana na Yanga ambayo ina kocha mgeni, lakini wao wanachoangalia ni kwamba wanakwenda kukutana na Yanga ambayo ipo toka zamani, lakini hawajali kuhusu kocha wao mgeni ambaye ni Sead Ramovic, raia wa Ujerumani. Kwa upande wa Young Africans kuna baadhi ya nyota ambao watakosekana, nyota wao muhimu kabisa ikiwemo goalkeeper wao Djigui Diarra ambaye amekuwa mhimili mkubwa katika kikosi hicho, lakini pia Khalid Aucho, daktari wa mpira huyu kutokea nchini Uganda, bila kumsahau Ibrahim Bacca ambaye alionyeshwa kadi nyekundu katika mchezo dhidi ya Azam FC, naye atakosekana akiendelea kuitumikia adhabu hiyo. Huku pia mchezaji mwingine Clement Mzize aliyeumia katika mechi ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Guinea naye akikosekana, bila kumsahau Chadrack Boka, wanamuita Isaka Saka Boka, naye atakosekana katika mchezo huu kutokana na kuwa majeruhi. Pamoja na hivyo, wananchi wao wanasema kwamba wana kikosi kipana na wanajiamini, na ndio maana mpaka tunavyozungumza muda huu ni kwamba kuna kosta zaidi ya 10 ambazo zimesafiri kutokea jijini Dar es Salaam kuifuata timu yao hapa mkoani Lindi, Ruangwa, jimbo la mheshimiwa mwenyewe PM, Mheshimiwa Prime Minister ambaye ni waziri mkuu wa Tanzania Ni Dr. Majaliwa Kassim Majaliwa ambaye ni mlezi pia wa timu hii ya Namungo. Leo hii wanakwenda kukiwasha na Young Africans. Nini kitajiri? Bwigane TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kitatokea katika uwanja huu na kile ambacho kitatokea kabla na baada ya mchezo huu. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Ni Yanga wataongeza alama ama Namungo watavunja ule mwiko ama watavunja ule uteja wao kwa Young Africans? Endelea kutufuatilia, endelea pia kusubscribe channel yetu. Mimi ni Urugu Salum. Enjoy.